Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited. Sawa. Wadau wa soka wamekuwa wakiongelea ili swala mara kadhaa. Wanasema kwamba mwalimu akichezesha namba 10 wawili, timu inakuwa inapata shida sana kupata matokeo, inakuwa na hustling kubwa sana. Tumeona jana Faisal Salum, Aziz Ki wote walianza, walicheza, lakini timu ilipata mafanikio. Kuna ukweli wowote kwenye hilo?
Mimi sitaki kuamini hilo kwa sababu kila mchezaji jukumu lake ni kucheza kulingana na majukumu aliyopewa, na kocha anakuwa na approach husika kulingana na jinsi ambavyo amefanya analysis ya mchezo na wapinzani wake ambao anaenda kukutana nao. Kwa hiyo akianza na namba 10 wawili, kwa sababu anahitaji sana kushambulia kuweza kutengeneza nafasi nyingi. Tunafahamu kabisa Yanga mfumo wao mkubwa sana ni wa kutumia striker mmoja ambao ni Fiston Kalala Mayele. Kwa akitengeneza namba 10 anaamini kwamba second ball zote ambazo zinajitokeza zinaweza kupata namba 10 wakaweza kuweza kupiga na kuweza kupata mabao. Lakini kwa jinsi ambavyo mimi nikimtazama Faisal Salum akianza na Aziz Ki akianza, kuna namna fulani kama Faisal hafurahi kucheza kwenye namba 8 kwa sababu anaamini alivyokuwa Zanzibar kule alikuwa anacheza namba 6 kiungo mkabaji, lakini alivyokuja Yanga baadaye akaja akabadilishwa na Zahera akaanza kuchezeshwa namba 10, ushaona. Baadaye Nabi akaja akamchezesha namba 10, akaonekana kwamba ana impact kubwa akicheza namba 10. Tunaona hata kipindi cha Zahera akiwa anacheza namba 10 alikuwa anafanya faulo nyingi sana kwa sababu alishazoea kucheza namba 6, lakini kwa hivi sasa tayari Faisal amemaster. Kwa hiyo kucheza tena namba 8 anaona kwamba kuna mcheleweshea muda, ndio maana anaforce. Tunafahamu kama jana vile alikuwa anacheza namba 8, lakini eneo ambalo amekuja kupata goli ni ndani ya 18. Kwa hiyo ni mtu ambaye anacheza namba 8 lakini anaonekana kwamba hafurahi kucheza namba 8, anatamani na anapenda kucheza namba 10 ambao mpaka hivi sasa tayari ana goli 6. Ni mchango mkubwa sana kwa klabu. Lakini utofauti sasa wa Aziz Ki pamoja na Faisal ndio uko hapo. Faisal anakuofa vitu vingi sana kuweza kupiga nje ya 18. Tumeona mechi nyingi sana ambazo za Yanga Faisal ameweza kuziamua. Lakini Aziz Ki sana ana shida moja ambayo anapenda kukaa na mpira muda mwingi. Namba 10 mara nyingi ukiwa unakaa mpira na mguu, yani mpira mara nyingi unaomiliki wewe kwenye mguu, unatengeneza changamoto kwa mawinga jinsi mikimbio yao jinsi ilivyo. Kwa hiyo kama hamna chemistry nzuri ya mawinga na striker kwenye mikimbio yako inaweza kuleta changamoto. Kwa hiyo namba 10 kwa mfano anaocheza Chama, yeye hakai na mpira muda mwingi. Yeye akipata anapiga penetration pass, anapiga square pass kwenda kwa forward line au kwenda kwa mawinga ili kuweza kutengeneza hatari zaidi. Kwa hiyo ndio tofauti. Lakini yote kwa yote Yanga kwa hivi sasa wana kikosi bora zaidi ambacho wamekitengeneza ndani ya misimu hii, na bado kwa Yanga bado wachezaji wao wengi sana wana mikataba mpaka 2024. Kwao Yanga wapo kwenye kiwango bora hivi sasa.
Tukiangalia wapinzani wao kwa kiufupi sana siku ya jana, wameweza kupoteza, lakini sababu kubwa baada ya mechi mwalimu akiongea na waandishi wa habari Joseph Lazaro akanasema kwamba sababu kubwa wako katika kipindi ambacho wamemfukuza mwalimu, hiyo imewakosesha wachezaji morali. Unadhani kwa mchezo ambao unafuata Coastal Union wanaweza kusawazisha hilo wakapata matokeo, tukiona mpaka sasa na michezo minne tu ambayo wameshinda?
Hiyo ni maneno ya mkosaji. Niweze kusema hivyo kwa sababu hiyo sio sababu ya kimichezo, sio sababu ya wanasoka. Kutokana jukumu la mchezaji ni kwenda kutekeleza kazi yake, kutokana yeye analipwa mshahara, ushaona, analipwa pesa kwa ajili ya kuisaidia klabu. Na jukumu la kocha naye pia anapewa mshahara kwenda kuisaidia klabu. Kwa hiyo kila mmoja asimame kwenye nafasi yake na majukumu yake. Kama kocha ameweza kuondoshwa kwenye timu, we kama mchezaji anatakiwa uoneshe jitihada sasa kuweza kuipambania timu yako. Wazungumze tu ukweli kwamba walizidiwa kwa kiasi kikubwa sana na Yanga. Tumeangalia hata mfumo ambao waliingia nao ni mfumo wa kuzuia. Mara nyingi sana walikuwa wachezaji wengi wapo kwenye eneo lao. Tumeona hata takwimu, ushaona nafasi ambayo walitengeneza ni moja ambayo na pia ilikuwa sio clear chance. Kwa kama unatengeneza nafasi moja ambayo sio clear chance, wewe utapata vipi magoli? Kwa hiyo kikubwa wazungumze ukweli kwamba walizidiwa jana kila idara, lakini sasa ndio hivyo mtu wa Bongo sisi tukiwa na changamoto kama hivyo huwezi kukosa sababu.
Yeah.
Lakini pia kwa namna moja au kwa namna nyingine inaweza kuwa ni sababu, lakini sio kubwa, ni sababu ndogo zaidi. Tunafahamu kabisa huenda labda kulikuwa na ukaribu sana wa kocha na wachezaji, jinsi ambavyo mfumo, jinsi ambavyo ulikuwa, namna ambavyo anawaelekeza. Lakini tungesema hivyo endapo Coastal Union katika michezo yake ya nyuma alikuwa anashinda, ndio tungesema kutokana hayupo kocha, kocha amefukuzwa, kwa hiyo mbinu za kocha kaondoka nazo. Lakini katika michezo 9 yote wamepoteza, yote wamefungwa. Jana ulikuwa ni mchezo wa 10 wamepoteza. Utasemaje kwamba kocha angekuwepo kwamba angeweza kupata matokeo kwa Yanga? Kwa hiyo ni changamoto, yani Coastal Union wakaya wajitafakari na kugundua kwamba wao jana walizidiwa kila idara na klabu ya Yanga.
Swali la mwisho kiufupi na swali la kiuzushi. Yanga wanaendelea na mwendelezo wa kuvaa jezi ambayo namba 3. Jana alikuwa nyumbani. Tunafahamu jezi ya nyumbani ya Yanga ni jezi ya kijani, lakini pia jezi ya ugenini ya njano, jezi mbadala ambayo inatumika ni jezi nyeusi, na bodi ya ligi ilishatoa tamko kwamba timu inatakiwa ivae jezi husika kwenye mechi husika. Unadhani kwa Yanga kutumia jezi nyeusi kwa wao bado wako sahihi kwenye hilo?
Yeah, bado wako sahihi kwa sababu jezi nyeusi ni jezi yao. Ushaona? Ni jezi namba 3, ni jezi yao. Na timu unapokuwa nyumbani, wewe ndo una mamlaka ya kuweza kikanuni, una mamlaka ya kuweza kuchagua jezi ambayo unakwenda kuitumia ili isifanane na ya mpinzani wako. Na jana tuweza kuzungumza na Ally Kamwe, aliweza kuzungumza kuweka bayana kwamba wao jezi yao nyeusi wanaita ni jezi ya maajabu. Na sababu ambayo wameitoa kwa nini wanapenda kuitumia kila mara ni kwa sababu ile jezi ina malegend wao ambao wamepita pale kina Sunday Manara Computer, ushaona, na wachezaji wao wa zamani.
Magic.
Kwa hiyo wanapenda kuitumia ili kina Aziz Ki, kina Fiston Mayele, wachezaji wa sasa hivi wajue kwamba na sisi tupambane ili baadaye majina yetu yaje kukaa kwenye jezi ambazo wanavaa. Ni sababu ambao wanazitoa wao, ndio maana wanasema kwamba wanapendelea kuweza kuvaa jezi na jezi nyeusi. Lakini yote kwa yote, hayo tuseme ni vitu vya kufikirika ambavyo watu wanafikiri labda huenda kuna namna kwa nini wanavaa jezi nyeusi, lakini tusubiri kuona kwamba mwisho wao utakuwa wapi.
Mechi za ugenini pia. Au kuwa na ulazima wa Yanga basi kufanya jezi ya nyumbani iwe nyeusi tu. Kuwa na ulazima wa Yanga kufanya jezi ya nyumbani iwe jezi nyeusi.
Hayo sasa ni maamuzi yao.
Basi mtazamaji wa JNR Mtita TV, ilikuwa ni tukifanya uchambuzi kuhusiana na mchezo wa 17 wa jana Yanga dhidi ya Coastal Union kutoka pale mkoani Tanga. Maoni yako yote kuhusiana na hili basi yaache hapo chini, lakini pia fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, na pia tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kama @JRMtitaTV kwenye Instagram, Facebook, Twitter, popote pale tufuatilie kwenye hilo. Tunapewa udhamini mkubwa sana na JNR Mtita Unisex Saloon. Na huu ni msimu wa sikukuu. Kama ni msimu wa sikukuu, kuna ofa kwa ajili yako katika saluni zote ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani kuona kwenda Tandika, Buguruni Rozana pale mkabala na koti za polisi, Mikwambe Kigamboni, Kibada Kigamboni na pale Shangwe Kigamboni. Wafuatilie leo kupitia ukurasa wa Instagram kama @officialjrmtita_unisex. Mimi naitwa Babu Ali, niko na
Director Tony Mark.
uwe na siku njema.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.